Faida ya mshirika na kiongozi anayejipendekeza kwa Yesu. Haleluya. Kuna somo moja baba alitufundisha kanisani kwetu, alikuja kwetu. Amen. Alisema kukua na kujigundua. Ile somo mpaka leo aliondokaki. Amen. Kukua na kujigundua. Amen. Kitambaa kilitoboka, maana madhabahu za wengine sio kama za kwenu hizi. Sisi mpaka vitambaa vikae huku chini vizibe zibe. Aliburuza kitambaa kitoboka. Amen. Yeye akasema kitambaa cha gharama. Upako ulishuka kachanika. Akaenda kutafuta kingine. Kwa somo la kukua na kujigundua kwa mshirika nilimwelewa vizuri mimi. Amen. Na ndio maana mpaka leo hii somo aliondoki. Na akiwemo Musa kwamba alipogundua ya kwamba mimi si mtoto wa Farao, akachukua maamuzi magumu. Nakumbushia tu masomo mengine hayaondokani hata kwa fimbo. Faida ya mshirika na kiongozi anayejipendekeza kwa Yesu, ndani ya mabano mchungaji. Amina. Baba ameshaomba, mimi ndio hivi ndo namaliza hivi. Amen. Na kiongozi, maana kiongozi wa kanisa kuna mshirika na nani? Na kiongozi. Haleluya. Ziko faida unapojipendekeza kwa mchungaji wako, ziko faida unazipata. Sema amina. Haleluya. Unaposhuka na kumsikiliza, ziko faida zinaonekana juu yako. Wapende wasipende, ziko faida juu yako zinaonekana. Wazibe wasizibe, wajenge fensi, wazuie hizo faida zitokee. Bwana akiamua zinatokea. Haleluya. Nianze na kiongozi. Kiongozi ni nani? Mzee wa kanisa, shemasi, mwalimu wa kwaya, mwenyekiti wa kina mama, wote viongozi, si watoto, walimu wa watoto, mwenyekiti wa CGM. Kiongozi ni nani? Lazima ukubaliane na hili niliongea. Haleluya. Kiongozi ni mtu anayetangulia mbele na wote wanaomuongoza. Hapo ndipo ambapo watu hawanielewi. Kiongozi ni mtu anayetangulia mbele na wote wanaomuongoza wanamfuata nyuma. Huyo ndio kiongozi. Kwa nini nimesema kwamba kiongozi wanaomuongoza? Viko vitu viwili. Unapokuwa kiongozi wa kanisa, si kana kwamba pengine unafuata maamuzi yako mwenyewe. Wako watu wako huko, unawasikiliza unataka nini ili yaje kwako uyatangaze. Haleluya. Bwana asifiwe. Kiongozi aliyekuwa amekubalika na kuwekewa mikono juu na Mungu akasema huyu asimame kwenye kazi yangu, anakuwa yuko tayari kuwasikiliza wale watu wa chini ambao ni washirika. Hasimamii maamuzi yake mwenyewe, anawasikiliza hawa wanasema nini, anachukua na la kwake, wanashauriana. Baada ya kushauriana, ndipo ambapo linakuja mezani na kuweza kutangazwa. Hachukui tu maamuzi kwamba mimi ndio kiongozi nimesema. Huyo sio kiongozi. Na ndio maana ni kiongozi anaongoza nyinyi, lakini bila maamuzi yenu ya kuongozwa na yeye, huyo kiongozi maana yake hafai kwenye ufalme wa Mungu. Haleluya. Lazima kiongozi awe tayari. Mnasema ni washirika, tununulie mchungaji suti. Amina. Aha. Nitaka kwamba niongezee pengine na kiatu ana kiatu. Huyo ndio kiongozi. Lakini sio kiongozi anachukua maamuzi. Nimesema tununue kiatu tu, suti hapana. Hafai kuongozana mchungaji, hafai kwenye safari ya kuongoza watakatifu wa Bwana. Huyo inatakiwa kae pembeni. Wapo watu ambao wako maalum kwa ajili ya kuifanya kazi ya Bwana, kuwasikiliza washirika wanasema nini. Amen. Siri ya kuwa mbele, maanake siri ya kiongozi ni ipi? Amen. Umechaguliwa kwenye CGM, umechaguliwa kwa kina mama, umechaguliwa kuwa mzee wa kanisa shemasi, umechaguliwa kuwa mwalimu wa watoto. Siri yake ni ipi? Haleluya. Siri ni kwamba Mungu anaposhuka na kutana na mtu wa mbele, ndipo hufuata watu wa nyuma. Hiyo ndio siri ya kiongozi. Haleluya. Bwana asifiwe. Mabaya yanapokuja, wa kwanza kuumia ni kiongozi, ndipo ambapo wanafuata wengine. Lakini Yesu anapokuja anakutana kiongozi. Anapokutana kiongozi, Ndipo anafuata wa nyuma, kwa kuwa kiongozi ni kuwa mtu mwenye baraka. Yesu aweza akavuka ng'ambo akaja kukutana na mtu wa nyuma. Yuko kiongozi kwenye kwaya, anakutana naye, anampa maono ya kwaya. Bwana, kwaya hii fanya 1 2 3, ivuke katika viwango vingine, iende kwenye utukufu wa Bwana. Haleluya. Ndipo anapoingia kwenye maombi, analiombea. Baada ya kuliombea, analipeleka kwenye kwaya ili lipate kibali. Baada ya kuleta kwenye kwaya, kwaya anakaa chini nakuta, kwa sababu uliingia kwenye maombi, unapotangaza kwenye kwaya, wanaona kwamba wewe ulikuwa wapi siku zote, wewe unakutamani wewe mwenyekiti wetu wewe. Kumbe Bwana akakutana huyu akafuata kwenye watu wengine. Haleluya. Lakini pia kiongozi ndiye anakutana mengi mabaya. Wanapoanza kuanza kushutumu kwa wanaanza kiongozi. Kiongozi ni kama jalala fulani. Haleluya. Yeye akapokea baraka, akapokea mabaya. Inaposema vibaya kwaya, wanamsema kiongozi, manake hajaenda sawa. Lakini hatuzuii kwa sababu ya kupigwa mawe.
Amen, amen.
Haleluya.
Amina.
Mlipokuwa huko kwenye kongamano mlikutana na watu wengine ambao walisema vibaya kwamba mnajiona sana nyie. Haleluya.
Amen.
Mwenyekiti wenu ni huyu, anajiona sana na kwaya yake huyu. Amina. Yale mawe yalipokuwa yanakuja alimkuta kwanza kiongozi kabla ya wanakwaya wenyewe. Kwa kiongozi ni kila kitu mbele ya safari, lakini kiongozi anakuwa anaongoza watu wanaomuongoza kwenye kwaya.
Amen.
Sema amina. Haleluya. Kwa kuna faida ukiwa kiongozi, kuna mawili: kupata baraka, lakini mabaya yanapokuja yanamkuta kwanza kiongozi, ndipo hapa safu nyingine kufuatia kwa nyuma. Sema amina. Hiyo ndio siri ya kuwa kiongozi. Mungu akisema leo nitembelee kwa nitembelee kanisa, anaanza na mchungaji pamoja na wazee wa kanisa, anaanza kuwatembelea watu mbalimbali. Sema amina. Haleluya. Hiyo ndio faida. Tutaelewana tu, ameni.
Amen, amen.
Kuitwa kwa kiongozi kukoje? Amen.
Amen.
Yaani hapo umeitwa mzee wa kanisa wangu, hapa mzee umeitwa na wengine hawa wameitwa. Lazima ujue umeitwaje. Ukiitwa bila kufahamu itakutesa milele. Lazima ujue kwa nini niko hapa ni kiongozi na kwa nini Mungu amenipa watu hao niwaongoze. Kama hujui, basi anza kujua leo kwamba wewe una mzigo mzito. Sema amina. Haleluya. Mchungaji alipokuchagua yalikuwa makusudi ambayo Mungu aliweka katikati yake. Yalipomzidi akasema, basi hao wanasaidia kazi. Amina.
Amen.
Haleluya. Huyo ndio kiongozi. Kuitwa kwako na kuwekwa kwako katika zamu hii. Kumbuka EAGT ina miula yake ya viongozi. Zamu hii wewe sio wa milele, ulitambue. Wengine wanaelewa sifa ya uongozi, unakuta anaangalia uongozi. Bwana pumzika sipumziki, pumzika sipumziki. Mimi nimekataa neno. Kwa zamu hii, zamu hii, kwa muhula huu, upokee muhula huu, usiseme mimi ni wa milele. Hakuna kiongozi wa milele. Penginepo umpendeze Bwana na mchungaji athibitishe ya kwamba kama amefanya huyu, hakika zinaweka viwango vya juu, kwa huyu aweze katoka. Lakini kama 0 pa 0, hufai, chomoka. Amina.
Amen, amen.
Kuitwa kwako na kuwekwa kwako katika zamu hii, wewe umeitwa na Mungu na umewekwa na Mungu. Mchungaji amethibitisha, ametumiwa na Mungu katika kuthibitisha kuitwa na kuwekwa kwako. Sema amina. Haleluya. Mtanielewa, ndio maana nimesema kwamba kujipendekeza kwa mchungaji kunafaa zaidi. Tunaelekea mbele. Sema amina. Ninafafanua tu kwamba unielewe kiongozi kwamba wewe majukumu yako ni yapi ili ujielewe. Mungu amekuita wewe. Alipokuita wewe, sasa unakwamba Bwana umeingia. Amen. Wanasemaje? Amen. Hey, sasa bila mchungaji kuthibitisha wewe sio kiongozi. Lazima bandike mkono pa. Aha, pesa imeingia Vodacom. Inabidi tutoe tutumie kazi. Amen. Bila hapo wakala hakuna chochote. Mchungaji ni wakala kukuwekea mikono, kukutakia baraka, ili kwamba unaanza kufanya kazi ufanye katika njia kwa sahihi. Haleluya. Na ndio maana wengi leo wamepotoka vijana, wamepotoka watu ambao wanajifanya kama wana akili. From nowhere anatoka kanisani, anatoka na chomoka, nimekuwa tayari mchungaji. Oh, rama shanda rabosika. Oh, Amezidiwa na majukumu ya familia yake, ameona ana kazi ya kufanya, uchumi ni mgumu, kajichomoza tu. Na mimi nataka niwe mchungaji, nimetamani sadaka. Huu ni upumbavu. Haleluya.
Amen. Amen.
Kiongozi anayejielewa lazima mkono wa mchungaji upitishwe juu yake, achote baraka, alafu anapochota baraka, anapoelekea kwenye majukumu ajitambue Roho Mtakatifu au juu yake.
Amen. Amen.
Sema amina. Haleluya. Kwa mchungaji asipothibitisha kwako, unaweza kuwa yani kimvuli cha mzee wa kanisa, hueleweki. Anaposema muda wako umeisha, mimi bado ni mzee wa kanisa, bado hapo unakuwa kama ni kimvuli tu ndani ya kanisa, kwa sababu hakuna mkono uliopitisha juu yako. Aliyepo wakala wa mbinguni hajathibitisha kwa mwamala umeingia, hajatoa pesa iliyopo ndani yako. Sema amina. Haleluya. Kwa mchungaji ana nafasi kubwa kwa kiongozi, kubwa tu. Sema amina. Haleluya. Maanake yeye anathibitisha. Aha, saizi Bwana mwanangu umekuwa mtali mzee wa kanisa, piga magoti. Baba, mafuta yako yakatiririke ndani yake, akafanye kazi kwa weledi wako. Amen. Unaposimama hapo, Bwana Yesu asifiwe. Usione ile sauti kwamba limetokea wapi, wanakushangilia. Yako mafuta yanatoka kwa mchungaji yanakuja kwako, na ndio maana kibali kinapatikana kwako. Kibali hakiji mimi, kibali hakichomoki bila mchungaji kubadilisha mkono. Sema amina. Haleluya. Tunaendelea. Hesabu 11. Nisomee mstari wa 13, alafu Luka mstari yote nisoma 17. Hesabu 11 mstari wa 13 hadi 17.
Hesabu sura ya 11 mstari wa 13. Biblia inasema, nipate wapi nyama ya kuwapa watu hawa wote? Kwani wanililia wakisema, tupe nyama tupate kula. Mimi siwezi kuwachukua watu hawa wote peke yangu, kwa kuwa ni mzigo mzito sana wa kunishinda.
Luka 17 kulingana na muda.
Mstari wa 17, nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatwaa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nao, ili usiuchukue wewe peke yako. Kisha uambie watu hawa, jitakaseni nafsi zenu kabla ya kesho, nanyi mtakula nyama, kwa maana mmelia masikioni mwa Bwana mkisema, ni nani atakayetupa nyama tule? Maana huko Misri tulikuwa.
17 tayari.
Mstari wa 17 tayari.
Unatosha. Lengo langu ni hapo, ameni. Hapo sasa Bwana anamwambia Musa. Amina. Haleluya. Ndipo utambue kwamba mchungaji ana majukumu, lakini majukumu yale yuko Bwana anashusha roho ndani yake kwenda kwa mzee wa kanisa ili asaidie naye kazi. Mkwe wa Musa Yesu anaenda kumsalimia Musa na kutoa sadaka. Anakuta tangu asubuhi alipofika yuko busy, anatatua shida za watu za wana wa Israeli. Haziishi, nafika usiku haziishi, anaamka asubuhi haziishi. Ndipo ambapo Yesu, kwa sababu alikuwa ni mtumishi wa Bwana, alikuwa ni ndani Mungu wake yumo, akamshauri vyema mkwe wa Musa, akasema, Musa, lini na lini utatatua hizi matatizo ya watu hawa? Hebu jitafutie kidogo wazee wenye Mungu ndani yao, wanaofahamu Mungu ndani yao. Hao watu wape majukumu waweze kufanya kazi pamoja na wewe. Kwa umekaa hapa,
Ndio.
ilitakiwa mchungaji akae hapa, akae pale, aende kwa mashemasi, apokeze sadaka, afanye nini, kila kitu kwa. Sasa Bwana akatoa maagizo.
Amen. Amen.
Akasema Musa fanya hivyo. Akatafuta wazee wa kanisa makundi makundi. Mzee akampa watu 100, wengine watu 50, wengine watu 10, kila mmoja kulingana na shughuli yake. Ndio maana hapa kazi ya mzee haiwezi kufanya kazi ya shemasi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengine watu 100, maana huyu amepewa jukumu kubwa, wengine watu 50, huyu anapewa tayari ana ngazi kwa ngazi, mwingine akapewa watu 10 kulingana na jinsi alivyo na uwezo wa Mungu ndani yake.
Amen. Amen.
Sema amina.
Amen.
Kwa mchungaji, mstari wa 17, Mungu Anasema nitashuka huko, niweke kidogo kipawa chako mchungaji, niweke kwa kila mmoja mmoja, kwa hawa ambao wanafanya kazi pamoja na wewe. Kwa hapo ulipo usiseme mimi ndo naye kuwa nafanya kazi peke yangu. Kiko kipawa kimetoka kwa pastor kimeingia kwako wewe, unafanya kazi, wewe ni kimvuli tu, lakini pastor yuko ndani yako, unayefanya kazi ndani yako wewe.
Hey! Amen.
Sema mimi. Haleluya. Sijui kama umenielewa. Pastor haitakiwi akae hapa, itakiwa yeye afanye kazi hapa.
Ndio. Aha.
Kazi ya hapa na hapa ya kusogeza hapa viko vitu viwili tofauti.
Amen.
Shemasi na mzee hawezi kufanana hata siku moja.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwenyekiti wa kamama hawezi kufanana alafu na shemasi. Never happen. Haleluya. Vivyo hivyo hata wanaopiga deki humu ndani hawezi kufanana na shemasi au mwenyekiti wa kina mama. Kila mtu amepewa kazi yake. Lakini wote tutaambiwa kwamba Mungu akasema, nitatoa baadhi ya upako wako humo ndani, nitagawa kwa kila mmoja mmoja. Wanapofanya kazi, wao wafanye kazi ndani yao. Wanapowaona wazee, wakuone wewe mchungaji.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa uko hapo, mimi namuona Pastor Mwanjelwa, Bishop wa Mungu. Amen. Sikuoni wewe.
Ndio.
Sikuoni wewe.
Sawa.
Musa alikuwa ametatuliwa shida, akawa anasubiri, baada ya kushindania ndipo anapatiwa yeye. Kuna mengine hapa hayavuki mipaka, kwa sababu yuko pasi ndani yako, anahesabu mwenyewe. Itakaposhindikana hapa ndipo anakuja kwake, mzigo unapungua.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wamegombana washirika. Sio kazini kwenda huku. Mungu anakataa. Iko kipande kidogo ndani ya hawa. Ndani ya hawa. Waleteni hawa. Na wako wa mashemasi, anza na mashemasi. Shemasi tumegombana na mwenzangu, tumepishana. Shemasi, hey, limenishinda wazee. Ili bwana mimi ni watu 10 wale Mungu alionipa. Huyu yupo ndani ya watu 50. Amen.
Amen.
Watu 50 unakuta mwingine ameshindwa. Wazee, hapana, tukae kwa pamoja. Mungu ametupa watu 100. Maana tayari nguvu imeongezeka. Mnaweza kuchangia, ukachangia point, akachangia point, lakini kwa jinsi ya yule mtu ikaja kueleka huku. Haleluya. Huyu akaja kueleka vizuri. Baada ya kuchangia wale wameshindwa, lakini anaposema mnakata tamaa kwenda mbinguni. Sema lile neno linaenda kupasua miamba iliyo ndani yake, maumivu yale yanaenda kupasuka pasuka. Anaanza kuwaza mbingu alikotoka na alipo na anakoelekea. Anaona kule alikotoka ni mbali na kuelekea ni karibu, anaanza kuumia. Nimemsamehe, kesi imesha. Amen.
Amen.
Jambo hili alijenga kuku mezani, alijenga limeishia kwa wazee tu.
Amen.
Kwa sababu gani? Musa alipogawa majukumu, kuna mengine kana mwezi unakatika asikii lolote lile. Maana viko vipawa ndani ya watu hawa vinafanya kazi. Uko upako wa Bwana ambao umetoka kwa Musa, uko ndani ya wazee. Uko upako wa Bwana umetoka kwa mchungaji, umeenda kwa mashemasi, wako washauri wa kanisa wamejitokeza. Uko upako ndani ya pasta, umeenda kwa washauri wa kanisa. Sema amina. Haleluya.
Amen.
Sio kwa jambo dogo tu kwa mchungaji. Jamani, mchungaji ana kazi nzito. Anaamka usiku na kuombea wewe. Anaamka usiku mambo ya majukumu, Mungu msingi utaendeshaje? Bwana, afu naona umeleta tatizo dogo ambalo umepishana mtu. Waleteeni vijana kama hao walisomo mezani mishe.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa kiongozi jitambue kwamba sio wewe uliyesimama mahali hapa, pastor yuko ndani yako.
Ndani yangu.
Ukishalijua hilo haitakupa shida.
Amen.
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 Haitakupa shida. Na ndio maana leo tunasema Mungu wa Eliya, wa Yakobo, wa Isaka, wa Ibrahim, maana wako watu leo mpaka historia zao zipo natembea. Na ndio maana ubaba yuko ndani yenu, Mungu wake anafanya kazi ndani yenu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unafanya kazi, yuko baba ambaye ni wa baba yuko ndani yako anafanya kazi.
Amen. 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 Yupo.
Limekukuta jambo usiku, kalitie mchungaji, utakata roho. Mwambie Mungu wa baba yangu Mwanjelwa, ninakuita hapa, fanya kazi. Ewe pepo umesimama na ugonjwa, chomoka.
Toka.
Lazima litii.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Mungu ameleta mtumishi wake mahali hapa kwa makusudi.
Kusudi. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu, usita.
Shema anakaa kule, mzee wa kanisa ni namba ya pili kule, wewe huko huko, hey, utakata roho. Mimi nakwambia hospitali mpaka uite bajaji usiku haipo, utakata roho. Chukua mojawapo ya fundisho mahali hapa au ombi la mahali hapa, mwambie baba yangu, nilikusikia ukiomba hivi, fuatisha yale maombi, yatakusaidia, yatakusaidia, yatakuponya, utakuwa huru. Sema mimi. Ulisikia, unajua kuna wakati mwingine Mungu anakusaza tu ili uje usimulie siku nyingine kwa watu waelewe kwamba Mungu yupo na Mungu hajakufa wala hajalala. Mungu hana godoro wala kitanda, hana mahali pa kupumzika ili akafumba macho ili mambo mengine yaendelee. Mungu wakati wote anafanya kazi. Wachawi walisimama nyumbani, amen. Wachawi walikuwepo wawili, watangulia mbele ya safari. Usicheze na mtumishi wa Bwana anayefahamu Mungu, utaumia bure. Usicheze naye wala usilete dansi zako kwa mtu ambaye anafahamu Mungu, utakufa mapema. Nyumbani kulikuwepo na sisi kule wanapasua mbao, wanachimba shimo hivi. Hasa mtu anaweka juu, mwingine kwa chini, wanafanya mashine hivi. Mbao ya kwanza. Sasa ile shimo ilikuwa kwa muda mrefu, wakasema sasa, wachawi wakakaa chini. Hilo jambo sio kwamba nimepewa maono, nawasikia wanachokisema wakiwa kwenye vikao vyao. Nani aondoke sasa? Na ole wako kama yuko mtu nyumbani kwako hamfahamu Mungu, ataondoka yeye badala yako. Mimi nikwambia kweli, mtu wa Mungu hawezi kaibika huko. Kama umesimama miguu miwili kwa Mungu huwezi kaibika. Wakanitachi mimi kwamba mtoto Sadiki Msomba, maanake ile shimo liondoke na mtu. Ndio plani yao kwamba Msomba azike mtoto mmoja wapo. Watoto tuko wengi zaidi ya 20. Haleluya.
Amen.
Wakanipoint Sadiki Msomba anaondoka. Na hapo na uchangachanga wangu ndo nafahamu Mungu ametoka kwenye upagani, makanisa ya kipagani haya ya ndongorera wangu papo ngwenda pakisu tata mtu wa kumwanya ingabo yako kimesigwege ikitangara kero kise. Ndipo ambapo watu hatuelewagi walokole na makanisa ya dini, ndipo ambapo tuko tofauti. Wanasema tunapiga kelele, lakini ndio kanuni mpya ya Yesu Kristo baada ya kuja na kuacha kanisa jipya. Anasema nendeni wenyewe mkakae mahali pale atakapoachilia Roho Mtakatifu, mtanena kwa lugha mpya. Wapo kizamani ndongo kaka mtu wa kubonya kitangara cha kise. Amen. Amen. Haleluya. Wakapoint Sadiki nenda, ataenda shimoni. Napewa taarifa. Sio kwamba wakuja, walikuja mchana kama huu. Nimelala nimejipumzisha ndani. Si unajua mambo ya vijijini. Kitanda hapo hapo, kila kitu hapo hapo. Mtoto wa watu nimechoka, nimelala pale. Wamevaa visepe vyao. Chwa, wametoka kwenye kona kama cha wakaja. Na waangalia, natamani ninyanyuke, nashindwa. Mwili unakuwa ni mzito. Mungu anasubiri niseme nini juu yake. Haleluya. Ndio maana wanaposema mtu amekufa, sio kwamba yule mtu anakuwa hawaoni wanaomloga, anaona, ila Bwana amenyamaza. Anatamani kinywa kiseme nini, ama ufahamu ungalika vipi na madhabahu ya mbinguni. Wakaanza mambo yao pale. Ni wazee, yuko mzee Kandonga na mzee Chakula. Nafahamu sana. Nimelala nawaona huyu ni Kandonga, huyu ni Chakula. Nyanyuka nashindwa, hata kidogo kutikisa nashindwa. Nikasema hivi kwani ni shimo naondoka? Nilichokifanya nikasema, Bwana, kama umesaini kwenye kitabu chako kwamba niondoke kwa makusudi yao na hiyo hivyo, lakini kama Bwana hutaki jidhihirishe mahali hapa, nikapiga usingizi. Kwa mara ya kwanza kumuona si ni Yesu ile si malaika, sikuonjana naye. Niseme ukweli, nilibaki na shangaa mdomo wazi. Alikuja anawaka, yuko anang'aa zaidi ya hii taa. Yaani Ramasi. Jamani, hebu tujue kabisa kwamba unayemwabudu mtu wa tofauti. Aliposhuka wale watu walichomoka. Amen.
Amen.
Maana alikuja ni vifaa kama bomba mvua iliyopo huko mitaani. Wale ambao wana bomba mvua za ndani waliunganisha hapa, Waunganisha na hapa, wanaunganisha na hapa, nikaanza kupumulia kabomba ka kule juu, kule juu kulikuwa na mfuniko. Kwa hiyo wakati wanaunganisha waliachia hivi, huku wakafunga, kuna koki fulani hivi inakuwa pembeni hapa. Wakafunga, ndipo walipofunga nikaanza kushindwa kupumua. Mwanangu kijasho kinanitoka. Hapo ulimwengu na mimi, Israeli yuko karibu anataka kunichomoa. Vuta nivute, vuta nivute, Bwana nasubiri, vuta nivute, nakuta pale kijasho. Mwanaume sio mtu mara ndio maana siku nyingi ningepata nafasi ya kuhojiana naye. Sijui ningesema wewe ni nani? Nilikuja unisaidia, lakini nilichokiona nikasema asante. Haijalishi ni malaika, haijalishi ni Yesu. Ninachojua Bwana amenisaidia. Ninachojua Bwana ametuma jeshi lake kuwasambaratisha ubaya wangu. Kuchomoa tule paka, nilipumua, maana niliishiwa pumzi, hewa ilikata mwanangu. Alafu yeye alishaondoka muda mrefu, ametoa msaada, alishachomokaga muda mrefu. Nitamani sasa niamke nianze kuhojiana naye. Amani, unajua Yakobo alishindaje? King'ang'anizi akuta hapa, wewe utanibariki utaki ngumi ngumi. Kiri kiri, akapigwa akaondoka. Na huko unachechemea kati ya historia. Nikatamani nifanye vile kwamba sasa wewe uliyeniweza kuniondolea haya matatizo ni nani? Kuja kufungua macho hakuna. Alafu pale chini pameluana kijasho kitupu. Nilichokifanya staili ya kwanza, yule mzee wa kwanza alikuwa karibu na mimi, nikaenda nikamwangalia, basi nikaacha. Wa pili nikaingia kwenye maombi, nikasema Bwana, kwa kuwa umegusa mtumishi wako, hawa watu wasiwe na muda mrefu wa kuishi, watambue kwamba walipoingia wameingia kwenye choo cha kike wala sio cha kiume. Yaani mwanaume kaingia choo cha kike, aliyokutana naye huko sijajua. Amina, haleluya. Wa kwanza mchana kutwa amekaa kwenye kiti, amekauka, amepiga fokona. Unaweza ukasema huyu yuko hai, amepiga yaani staili mpya kwenye kimvuli pale nje, amekauka kau kau, hayupo, amesha tayari, Bwana ameshanyang'anya uhai wake. Usicheze na mtumishi wa Bwana, usicheze na mtu aliyejikamilisha kwa Bwana, usicheze na pasta ambaye anajitambua. Achana na mapasta ambao wanatumia mafuta na chumvi. Hao ni mapasta ambao ni wa kupiga, hao ni vidole tu mbele za Bwana, lakini aliweza kujikamilisha, usicheze naye. Tayari wa kwanza kuna ule msemo unasema, ule msemo ule si ulitokea wapi? Jamani, wanaonyesha sana mtandaoni. Yaani tayari kwisha huyu habari yake haipo tena duniani, wakaanza kulia. Nilienda kushuhudia kanisani, lakini sikumtaja mtu kwa sababu nilikuwa nasubiri hata wa pili huyu aondoke. Wa pili, wa pili. Uje kunisalimia, alikuwa mzima na lika ya kwamba pengine angekuwa amezeka haraka haikuwepo kwamba huwa amezeka, walikuwepo wazee zaidi yake. Mungu aliingiza, yaani sinizungumzeje, utaira ndani yake. Anavaa bukta, mtu mzee, bukta zile za Yanga zile ambazo zinauzwa 2000 zile. Yaani sasa na ng'ombe aliyepotea wanaenda kumrudishia huko. Anachukua mabata anafunga kamba, twende twende sasa, rudi huko, rudi. Nikasema hey, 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 hey. Bwana amefika kunijibu maombi yangu. Wabaya wanapokuombea mabaya, wabaya wanapokuja kwa kufanya mabaya, usiwaonee huruma. Acha kuonyesha huruma mbele ya baba yako. Mwambie Bwana atikise mbingu zishuke kwa ajili yako. Mtu ni mbaya kwenye familia yako, unamwangalia tu, anajua Bwana, anajua Bwana, anajua Bwana, yeye atajua Bwana. Anagusa familia yako, anajua Bwana. Atakuondoa uhai wako, anajua Bwana, anajua Bwana. Tamka neno lako linaomba, neno lako Bwana aliheshimu. Anapolisikia neno lako, mahali pale anaingia kama jeshi lake linapoingia kazini, anasambaratisha baba yako wote, wanabaki wanashangaa kama bata.
Ameenda kwenda kuchungia kwenye anachunga kwenye manyasi bata. Bwana sio mchezo. Funga bata. Hey, watoto wake wanaenda kupata huruma. Mimi sikuingiza huruma hata kidogo. Mtataka kuondoa uhai wangu nimuonee huruma. Nikasema na bado mauti na kutafuta, lazima uonje ardhi, kwa sababu nataka kumtoa mtumishi wa Bwana ambaye Bwana amempa kwenda kuhubiri habari zake ili aokoe maarufu ambaye yako mbele. Unaweza kumuona mapema, utakufa tu. Ilipita miaka mingi, nikasema maadui zangu wameondoka. Twalimenye na roli ameharibu mipango yote. Nani wewe jamani? Ameharibu mipango yote. Hey, nani? Mzee Kandonga ameondoka. Kasema hapa sawa, nitapumua. Asante Bwana kwa sababu fanya kazi. Wakati mwingine ufanya kwa vitendo, ufanye kwa mifano, ufanye kwa vitendo. Hakika maombi yangu umeshatimiliza, nami moyo wangu umekuwa na amani. Sema amina. Haleluya. Tunaendelea. Kutoka 18 mstari wa 20 mpaka 27. Mstari wa 25 unasema. Amen. Kutoka 18. Ndio. Mstari wa 20 mpaka 27. Soma mstari wa 25 tu.
18
20 mpaka 27 utaenda kusoma mwenyewe, lakini nataka unisomee mstari wa 25 tu. 25.
25 unasema, Musa akawachagua watu wenye uwezo katika Israeli yote, akawaweka wawe vichwa juu ya watu, wakuu wa maelfu na wakuu wa mia na wakuu wa 50 na wakuu wa 10.
Amina, basi imetosha. Lakini hapa nataka nizungumzie kwamba akawachagua watu wenye uwezo. Kwa Mungu anapompa mchungaji ufahamu wa kuchagua wazee wa kanisa ama mashemasi, ziko kanuni mbili. Kuna mwingine amejikamilisha kimaombi, anaomba, anamwombea mtumishi wa Bwana. Amen. Wapo, yaani nenda uendako wapo. Mungu anaona huyu anafaa, akisimamia swala fulani huyu linapata kibali. Usijiulize, ni mtu mwenye uwezo katika hali hiyo. Lakini wako watu wenye shekeli, yeye hatakaji maneno, hatakaji maombi. Unataka nini? Aha, okay. Nimekubali baba. Ningekuwa mchungaji hapa ungekuja mbele. Nimekubali. Sema amina. Watu wengine wanataka shida. Sasa wewe mchungaji, nini? Tuchange maiki. Kwanza beti za maiki zinatakiwa za 2000. Hebu kachukue tuone za 5000 pale. Amen. Sio kwamba ni mzee wa kanisa, sio mzee wa kanisa. Ila ana nguvu ya dola, Mungu amembariki ili kulinua kanisa la Bwana lisipate shida. Watu kama hao wanahitajika kuwa wazee wa kanisa ili waweze kutumia kazi ya Bwana kisahihi. Sema amina. Nimesema wako watu hao wawili, wengine kwenye rohoni huko wanapambana mpaka kinaeleweka, lakini wengine huko rohoni kipo kilio cha kumfikisha mbinguni, kilio cha maombi ya kipo, kilio cha kwaya kipo, kilio cha kufanya kipo. Yeye ni shekeli, Mungu amemwita kwa ajili ya shekeli tu pale. Aya, mchungaji pocket money anione mimi, sio mzee wa kanisa, yani ni mshirika yupo kule. Mungu anamwandaa tu kwamba siku ya siku aje huku. Amen. Haleluya. Hivi 200,000 na kutosha? 50,000, 200,000. Baba, shilingi ngapi na kutosha? Unajua wakati mwingine hata wachungaji wetu wanapata shida kwenye vikao kwa sababu ya kutokuwa washirika, kutokuwa na ufahamu. Wanaenda kuwa watumwa wa watu na kuwapokea watu mikoba yao kwa sababu shekeli mfukoni hazimo. Kwa watu kama wanahitajika ili kwamba wanapoenda kwenye vikao wasiwe ni masikini, wasiwe ni watumwa kwa watu wengine, kwa wachungaji wengine, wanahitajika huku.
Napokea mikoba ya kununulia gari baadaye.
Gari Yaani anajenga tu urafiki, si kana kwamba uwe amemshinda kiroho, uwe na gari. Wanapoenda Dodoma, wanapoenda kwa vikao Mbeya, si wapi nini na nini, si Iringa wapi huko mjini, anakuwa rafiki yake kushika mikoba kwa sababu ya lift na pocket money. Kunywa soda huyo rafiki yake aweze kamwacha. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa kanisa kuna kwa limepungukiwa mtu mmoja. Hao wana kiroho wanamwombea mchungaji kwa vizuri, akisimama na power nzuri, mapepo yanachomoka, lakini shekeli hamna. Inatakiwa waje watu wenye shekeli huko mbele, wanaposema habari za mikutano, wanaposema habari za mchungaji kusafiri, wao sio shida. Kwa sasa upende usipende, kwenye viongozi wako watu wawili waliojitosheleza kiroho kiko vizuri, lakini kuna wengine hata unasema twende kwenye maombi utamshika tu vibaya.
Amen.
Twende kwenye maombi. Ah, unajua pale kontena langu limekwama pale, nikienda atawakuta. Amen.
Amen.
Au pale sasa kuna wateja wamefika ofisini, huyo mwacha akafanya mambo ya ofisini, hela hiyo naitafuta inakuja huku. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sasa huku kunahitajika watu wote wa design mbili, ili mchungaji asipate shida, familia yake huku ilemeke. Haleluya. Lazima mtu mmoja wote atokee, wapende wasipende, na kanisani Mungu anawaita watu hao kwa ajili ya makusudi yao. Na usije ukatarajia watu wako watakuja kufilisika kama. Futa kabisa. Wa kiroho hataweza kufilisika kwenye kiroho chake, kitapambana kwenda mbele, lakini naye wa shekeli hatakuja kufilisika kamwe. Na nikwambie, niseme mtu wa shekeli ukimchukua na mtu wa maombi, amen.
Amen.
Yaani mtu anayehudumia familia ya mchungaji na mtu wa maombi anayehudumia familia ya mchungaji, anayepata kibali ni mtu wa shekeli. Mimi yani nisiwafiche kabisa kwamba pengine watu hao wana nguvu fulani. Amen. Mpende msipende, watu hawa mchungaji anapoingia kwenye maombi, mtu wa kwanza kumtaja wa shekeli. Sio mchungaji, ila nimeyaona haya. Wachungaji ni wa kwanza kuwataja watu hao kwa sababu hawataki kuaibika kwenye familia zao. Anamwombea yule mtu kwa sababu huku familia inapata ahueni, inaona mwanga, inakula na shiba, ni kwa sababu yule Mungu ameweka kama ni kisima tu juu ya familia ile. Kwa anapoingia kwenye maombi, hata angenena kwa lugha Ramasunde, mkumbuke, yaani atakosea, lazima ataje jina lake.
Lazima.
Hata kama ingeingia kwenye maombi ya kanisa zima wote hapa kwa kabisa, lakini mtu wa shekeli wa kwanza. Oh, haleluya. Tazama mimi atoka yale Bwana, choma ulete ikachomoke, hakuna wakula pale, naweka ulinzi wa malaika. Sasa wewe ambaye hata soda ya mchungaji haifahamu soda yako, soksi za 1000 hazifahamu, sijui hata dagaa wa 2000 hawafahamu. Unakuta wakati mwingine naombea hata wameomba na waombea hawa naombea wa kanisa mashemasi, wengine ambao kidogo hamjui kugusa. Bwana wakumbuke na wale koramasindereboshi, wakumbuke na wale Bwana. Mkono mtupu wa urambi, nikwambie kweli, waenda kukosea. Mkono mtupu wa urambi kijana, mkono mtupu wa urambi mama, mkono mtupu wa urambi binti. Unapoenda kwa mchungaji wako, unapompelekea sote, anapovaa anasema hey, huyu kweli ni tusa huyu. Yaani kwa nini anakumbuka huyu tusa huyu amenunulia soksi za buku, na akiangalia uchumi wako wa buku haufiki. Umejikongoja, umejinyima vitumbua vya shuleni na kulia buku, ukampa mchungaji kumnunulia soksi. Anapoiangalia kuingia kwenye maombi, ataanza na mtu wa shekeli, atakuja na watu ambao wanahudumia familia, lakini aseme tu mkumbuke Bwana kwenye masomo yake. Soksi ni ukumbusho. Sasa wewe hakuna ulichokipeleka, ndugu yangu, utakuwa ni wewe, wakumbuke na wengine. Bwana uko kwenye familia zao. Na hata maombi yanakuwa makavu, yamekatikia njiani, hata hajakukumbuka hata kukumbuka na wewe. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Yote hii nataka nikujuze mshirika, uwe na utashi na ufahamu ya kwamba iko nyumba ya mchungaji inahitajika kwenda kuitembelea. Usikae kuanzia mwezi wa kwanza mpaka 12. Wengine hapa pengine hata ndani kwa mchungaji mkufahamu. Sema.
Yaani kwa ndani kule huku nikuingia tangu juzi. Hamkufahamu nikisema pale sebuleni pakoja hampafahamu.
Sema, sema.
Naongea uongo? Hey, wako washirika wengine, mchungaji utapiga magoti moja mbili tatu utasema hivi, lakini hata nyumbani kwako hawataki kuingia. Lakini kumbe ukija tuna unajua vitu vingine, ukija na soda ya buku akinywa anakumbuka kwenye maombi, soda ya buku nilikunywa Pepsi, big Pepsi, baba kumbuke yule aliletea wakati nina kiu tena sijui kwamba ningeipataje. Bwana mkumbuke Oliva yule aliletea soda nilikunywa, mashavu yameongezeka sababu ya Pepsi.
Amen. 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 Utaishia kanisani.
Amina.
Amen.
Usiwe mshirika tu wa kufika hapa, umeondoka hapo, umeondoka moja kwa moja mpaka Disemba hujaifahamu nyumba ya mtumishi wa Bwana. Never. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Kama wazee wa kanisa wanafika na kama wazee wa kanisa wanafika, inatakiwa hata wewe mshirika ufike. Siku moja nenda pale, kaoshe vyombo wewe asubuhi, washa vyombo vyako vyote vizuri, vikaushe, vipange kwenye kabati. Mama mchungaji anapoingia kwenye maombi anaanza na wewe. Sasa nimetofautiana. Mchungaji akana dini watu washekeli, lakini kuna mtu ambaye anafua nguo za mchungaji anawahi asubuhi. Nipe nguo zote ambazo zimechafuka wiki yote nizifue. Anafua, anafua, anafua. Twasoma ninje, anaanika. Twasoma, anasugua sendo ya mama ikae vizuri. Inapita barabara wasema yule mama mchungaji wangu. Na ndio maana hapo unashindwa kuonyesha kwamba ni mchungaji wangu. Hakuna chochote kilichofanya. Kuna watu wanapendezesha, wakimwona na mchungaji anasema mama wao mbele za watu wao. Unaona aibu atasema wao ni mama mchungaji. Ubarikiwe na Bwana. Anapendeza. Kuna watu wanampendezesha. Hawa wanakuwa na ujasiri wa kusema mbele za watu kwamba yule ni mama mchungaji wangu. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunafundishana ili tujue jinsi ya kuenenda mbele za Bwana. Hatusemi kama porojo. Kuna watu wameinuliwa kwenye maisha yao kwa sababu ya vitu vidogo vidogo. Kuna watu wameenda kwenye viwango vya maisha ni kwa sababu walienda kwa wachungaji, walijishusha. Niseme ukweli, nampenda sana Petro. Alikuwa kielele sana kwa Yesu. Yaani nitakufa. Yaani mpaka kudige kufa jamaa yuko tayari. Nitakufa na wewe. Ha? Kwenye mauti. Nani anaweza kukubali hapa sasa Yesu achomoke? Mijeredi nitakufa na wewe. Ni jamaa alithubutu mpaka kufanye kufa na Yesu, lithubutu. Manake ni jambo gani lilikuwa anaumia kwamba Yesu anaenda kuteseka. Akasema nitakuwa na wewe. Lakini Bwana ona mbali, Petro una upendo kweli juu yako. Lakini huko mbele ya safari hutafika. Kabla jogoo lijogoo halijawika lilipo ndani mule, utanikana mara tatu. Lakini tunasema kwamba ni kwa sababu ya upendo ambao alimpenda mchungaji wake hata kufa, alithubutu mpaka kufa. Haleluya.
Amen. Amen.
Alafu Yesu anasemaje? Anasema hivi. Hivi huko nje wanasemaje? Wakiwa kwenye ibada kama hii. Nyie huko nje wanasemaje? Mimi ni nani? Amen. Kumbuka kwamba lile kujipendekeza, lijipendekeza mpaka mahali ambapo likabarikiwa zaidi ya kubarikiwa. Wengine wakasema wewe ni Yeremia, wewe ni nabii, si nini nini, wewe si ni mtu fulani, wewe ni mchungaji, wewe si nini. Aliinuka kwa adabu. Ninajipanga kwamba nikaleta vitu vya kuleta hapa, mchungaji akaanza kunibonda na gombo lake hapo. Nikajipanga kwa nikapiga akili, lakini napozidi kupiga akili, Mungu anaweka ufahamu ndani yake. Mungu uungu wa kimbingu unaingia ndani yake, unamjulisha kwamba huyu hapa ni nani. Amen.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hebu soma tuone Mathayo 16. Tumalizie hapa, japo viko vitu vingi ambavyo viko hapa, lakini kulingana na muda nashindwa nifanyeje. Mathayo 16 mstari wa 13 mpaka 19.
Mstari wa 13 sema, basi Yesu akaenda pande za Kaisarea Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani?
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Amina. Haleluya. Kujipendekeza kwa mchungaji ndio faida yake. Amina. Mbali na kwamba mchungaji anapoingia kwenye maombi anaanza kutaja wewe, lakini iko faida ya kimbingu tofauti na faida ambazo tunaziona duniani. Sema amina. Huyu mtumishi wa Bwana Petro ambaye ni mchungaji, Biblia inaambia kwamba Yesu akaanza kuwauliza, hivi mimi ni nani? Kwa kama utani fulani, hivi mimi ni nani? Watu kuja wanasemaje? Na nyie mnasemaje? Amina. Haleluya. Bwana asifiwe. Biblia inasema wakajibu wakasema, wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine Elia, wengine Yeremia, au mmoja wa manabii. Au ni wanafunzi wa Yesu wanazungumza. Kama jinsi hapa mchungaji anapokuwa na familia yake, kila mmoja anazungumza la kwake. Lakini kuna watu wengine hawapendi mchungaji aumizwe. Ukimsema vibaya, yuko tayari atengwe kwa ajili ya mchungaji wake. Haleluya. Unapomsema vibaya mchungaji, anajisikia vibaya, yuko tayari akafungwa jela kwa sababu yake, kwa sababu hapendi mchungaji wake aseme vibaya. Ndio kama mtu huyu ni jitu limoja linaitwa Petro, likanyanyuka baada ya wote kuzungumza, wote kusema, likanyanyuka. Mstari wa 16 inasema kwamba Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sio kwamba tu mwana wa Mungu, maana iko miungu mingine aliye hai. Amina. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Amina. Kukumbuka kuna vitu vingine unaweza kuwa unafanya unanyenyekea chini ya mchungaji. Amina. Sema amina.
Amen.
Unaponyenyekea chini ya mchungaji, mbingu zinaweza kuambatanisha na madhabahu yake ya mbinguni kwa ajili yako. Inaweza ikainua watoto wako. Kwa mfano, mama simama. Mama hapa simama. Simama. Kwa heshima yenu mama. Hapa hatuwezi kusema Mungu atakuja kumbariki amiliki magari, pesa, nini, ni uongo. Amina. Tuendele pamoja. Lakini baraka anaponyenyekea kwa mchungaji mama huyu, ziko baraka zinachomoka zinaenda kwa watoto wake. Haleluya. Kwa kama ananyenyekea chini ya mchungaji, anamheshimu mchungaji, anamlinda mchungaji wake, baraka haziwezi kuchomoka moja kwa moja kwake, zinaenda kwa watoto mpaka vitukuu. Inakuwa ni mwendelezo mpaka huko kama makaa. Haleluya. Kwa unapojipendekeza kwa mchungaji, mtoto wako alikuwa anakuwa namba ya 60 au 0 kabisa darasani, unakuta Mungu anaanza kumwandaa kwa ajili ya baraka kwa baadaye. Anamwandaa mtoto wako, anaanza kumpa akili. Mwisho wake anasema yule kwa mwisho amekuwa na akili ya kipawa, hata kusoma mahali hapa, aende shule zingine, mahali hapa hatakiwi. Ni kwa sababu gani ulinyenyekea chini ya mchungaji? Kwa Mungu akakumbuka kupitia mtoto wako. Sema amina. Petro anakutana jambo zito. Amina. Biblia inasema, haleluya, yaani katika hali ya kunyenyekea kwa Yesu, alikata sikio ni nani? Niambie, ni nani alikata sikio? Petro anamtetea mchungaji, hakuna pachukuliwa hapa. Nka. Damu za mwagika. Yesu anaokota sikio na bandika tena nka. Petro anathubutu, kama wewe ni Yesu, niruhusu nitembee juu ya maji na mimi. Yaani hao watu wanaojipeleka wachungaji wanakuwa wanakula chakula pamoja na mchungaji, na watu wanaofanya mchungaji wanatamani wawe nalo, wanatamani wachangie wabarikiwe. Yaani mimi natamani kuwa kama Petro, nijipendekeze mpaka dakika mwisho.
Amen.
Haya Petro, njoo.
Anakuja sasa hapa, si kuna kina kirefu. Sasa shetani uko mpumbavu, mjinga wa mwisho, akaleta mawimbi mazito. Yesu akasema bado ni wa kwangu, njoo. Kamchukua, akaanza kutembea kwenda kwenye boti. Hata magumu ya kupata kiasi gani, mchungaji hawezi kukuacha. Mchungaji hawezi kunyamaza. Hata usiwe na fedha kwenda hospitalini, mchungaji yuko tayari kuchangisha ili kwamba uweze kupatiwa matibabu. Ni kwa sababu gani? Uko chini yako, unamnyenyekea, unamsikiliza katika vyema. Sasa wewe uwe wa kwanza kumjadili mchungaji. Mchungaji wetu yani sijui anapenda kuchangisha michango, anapenda yeye. Ukiumwa utapata shida. Hata Mungu anafunga milango anapokuja kwenye tumchangie mtu fulani anaumwa, atalia mpaka dakika mwisho. Mungu anakuwa amefunga milango, hakuna hata mtu mmoja, ni kama hakufahamu. Kwa sababu gani? Una kinywa kichafu juu ya mchungaji wako. Haleluya. Bwana asifiwe. Mna bahati. Mimi niwaambieni ukweli, mna bahati. Tunatamani wangekuwepo Kyela, maana alikuja juzi juzi, mwanangu na semina utitini tulinyoka pale kile. Na injili yake siku zote sio ya kupoa poa. Siku zote injili yake sio ile ya kubembeleza. Mzuri wa mchungaji huwa anaongea ukweli. Kama umekosea na kwambia umekosea. Haijalishi una fedha au huna fedha. Haijalishi una upako au una upako, atakwambia ukweli. Mwanangu umekosea.
Ndio.
Tubu. Ukikengeuka, chapa raba mlango ule. Kwa hiyo ndio mchungaji anatamani kulifikisha kanisa likiwa salama. Lakini wako wengine wachungaji hata ungenyenyekea, ukianguka matokeo ukiwa na shekeli, ukianguka mwanangu, haya ni makosa tu. Tupambane, tuliambiaje kanisa hili ikae vizuri kosa lako. Nitajua jinsi Mungu alipe hekima ya kuzungumza. Kwenye dhambi hakuna hekima. Kwenye dhambi hakuna kuangalia uso. Kwenye dhambi hakuna kusema ni nani ni fulani. Bwana anatamani awapate wachungaji wanaweza kusema ukweli. Ndio huyu. Siku moja mimi nimemwambia juzi, baba unakumbuka siku moja Shema si nani si alifanya makosa ukamtimua mchana mchana, na wageni tulikuwa sio kwamba naangalia wageni, angalia wageni mchungaji alimtimua mchana mchana, jua linawaka, toka ambao unabembeleza kwenye ukoo wa tatu, choka. Unakumbuka mama mmoja hivi pale Mbako, nikajua pengine atakuogopa sio kufika wageni. Hana haja ya kuangalia uso. Nani ni mgeni amefika hapa nitetee nchini au nisubiri wiki ijayo? Bwana atakapomwamrisha anafanya hapo hapo, anapasua hapo hapo. Ndio uzuri wa mchungaji kama huyo. Haleluya. Tumalizie kidogo hapa. Biblia inasema kwamba kumbuka, mtu ambaye anafanya nini? Anajipendekeza kwa mchungaji. Wanasema mtu anaye alikuwa na kiherehere kwa mchungaji. Ninayemsema hapa anajiona kama vile anafedheshwa, lakini ziko faida ambazo ni za maana, faida ambazo mbingu zikisema amina juu yake zinasema amina. Hata wachawi wangealikana toka Malawi mpaka Sumbawanga hawezi kuzuia baraka zake, maana mbingu zimesema amina. Petro anaambiwa, nami nakwambia wewe ndio Petro. Yuko Petro wa kwanza ambaye alikata sikio, lakini yuko Petro huyu aliyejibu swali hili. Yuko Petro ambaye alikuwa anavua samaki akikaribishwa kwenye kuvua watu, alafu yuko Petro aliambatanisha na madhabahu za mbinguni katika kujibu hili swali. Wako wale Petro wawili. Sasa Yesu anamwambia wewe ndio Petro. Maana yuko Petro kwa naye siku zote. Akasema wewe ndio Petro kweli nimejua. Amina.
Amen, amen.
Nami nakwambia wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Ni maombi mazito, na anapewa kibali cha kwamba hapo Petro, hata kama shetani atainuka juu yako hatafanikiwa, hata malaika na wachawi wangesimama juu yako hawatafanikiwa, na juu yako nitalijenga kanisa. Maana yake ya kwamba Petro atakuwa ni mchungaji. Amina.
Amen, amen.
Sasa wewe ndiye kubaki kusema mimi mchungaji yule. Anapendelea, anapendelea. Anapendelea kwa sababu kuna watu ambao wako mstari mmoja.
Na yeye wamemkumbatia, wanamwombea usiku na mchana. Ndio maana hapa anashuhudia kwamba kuna mtu alimwambia mchungaji, nitakuombea uwe kiongozi huko shuleni. Akawa nani? Akawa kiongozi, akapewa na uwaziri wa kuongoza, asipokuwepo hawali chakula. Maana waziri akitamka neno hakuna funga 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 funga, masinia funga, waziri wananyamaza. Waziri amesema, ah, wewe mkubwa, aka kwenye mstari. Waziri amepewa lungu, anaobonda watu. Amina. Ah, maharage yameiva, hajaiva. Haya, anakuwa kwanza kupawa, nipakulie mimi. Wanamjazia kikubwa, ah, ongeza ongeza. Ni waziri amesema. Amina. Lakini yako maombi ya mtu ambayo yamemfanya apate utukufu wa namna hii. Yuko mtu alichukua magoti, baba unapoelekea huko, usio mnyonge, ukawa ni mtu wa watu, ukawa ni kiongozi katikati ya watu. Na hii anasimulia. Haleluya. Bwana asifiwe. Unapokuwa karibu na mchungaji, yako mafuta yanamiminika juu yako. Yako maombi akiomba lazima kieleweke. Hata kama shetani bado amesimama, yuko tayari kuchukua siku 3 bila kula, kavu kavu. Anakuombea juu yako ili upate neema. Anaomba juu yako ile tatizo lisimame mbele yako kwenye ndoa lako lazima litoke. Anahakikisha lazima aliyesimama mbele yako achomoke. Ukisubiri ya kusema mimi si nifanyeje, endelea kusubiri. Amina. Haleluya. Nakupa akili, nakupa ufahamu wa mbinguni, na kufungua ufahamu wako wa kibinadamu uelewe kwamba nyumba ya mchungaji iwe ni sehemu yako, maana ndiye mzazi umepewa. Nikushuhudie, mama yangu aliolewa sehemu mbali, niko na wadogo wangu wawili nyuma huko mbali. Alipoolewa kikao kikaliwa kwenye familia. Jamani, hao watu tufanyeje nao? Mama yao hayupo na babangu alikufa 88. Nimezaliwa simjui baba. Alafu baba wa kambo ndiye aliyekaimu pale. Amina. Alipokaimu pale na kurithi vitu vya baba yangu, akaenda kuviendesha kiasara sana. Mama akaona hapana, hii ni hasara, kaolewa sehemu nyingine. Tukabaki peke yetu. Hapo ni kijana mdogo, sielewi hawa nitawapeleka wapi. Kikao kaitishwa. Tunapeleka wapi? Hehe. Mimi wa kwangu nilikuza. Hayo maneno yanaumiza. Lakini mpaka leo Bwana amenifundisha. Anasema hao watu wanatakiwa wasaidie tu, hata kama walikeje. Walijua ni watoto wadogo. Hehe, unaonaje tuwekeze tukaungana wajukuu? Wekeza, nimekuwa kuku mimi. Ukufufya Mungu. Kauli za kishujaa za mtu kumuona kama si kitu chochote, hawa ni laana tu hawa kwenye familia yetu. Tukaendelea. Mama mkubwa akasema mimi hapa wa kwangu huyo nilimaliza, acha mama kalage bata. Amina. Bwana hajawahi mtupa mja wake. Amina. Hajawahi mtupa mtu wake kama mtoto wake hajawahi mtupa. Wakati wametudharau pale tukaondoka tunasononeka. Wapi tunaelekea? Na ugali hakuna. Maanake unapoenda kwa mtu fulani kuongea na ugali ulipo hapo hapo. Piga story mpaka kieleweke, mchekeshe mpaka cheke. Ayenuna mpaka tabasamu. Lakini unasubiri ugali saa 6. Jioni unapiga mahesabu wapi niende? Amina. Unaambatana kijana aenda kwenye miogo ya mimea. Akinunua miogo ya 500, piga miogo miwili, apige mitatu. Asiposema karibu unaingia na plani nzito pale. Nitakwambia tule kwanza miogo. Lakini unaacha kumwambia, unaweza angalau jioni ende. Familia imekutenga. Piga miogo jagi lita 1. Imeambatana mle ndani, si miogo inaelea sijui. Mambo yanaenda, familia imetuacha. Unawaza kesho iweje tena? Kanisaidia kazi mtu unaenda kiutumwa utumwa ili kwamba angalau kinywa kiende. Hapo kuna ndugu zako uelewe ufanye nini? Haleluya. Kwa tulibaki mayatima ambao hatueleweki, familia na ukoo mzima umetuacha, wajomba wako wapo wanatuangalia tu. Kasema oh, okay. Anyway. Bwana, hivi kwa nini sisi wakati upo? Wadogo zangu hawajaokoka, mimi nimeokoka peke yangu. Nikaojoinisha humo humo, maana Bwana anajali mpaka familia yako, hawezi kaiacha iingie ukiwa. Bwana, hivi wadogo zangu hawatawalishaje au watafanyaje? Na mimi niko darasa ngapi sijui. Niko la 7 sijui la 7. Haya.
Bwana akafungua milango, akaja mjomba wangu. Yaani mjomba, bibi alikuwa pamoja na babu yetu, bibi ameolewa huko kwa watu, yaani tunatafuta ukoo. Mjomba wa upande wa bibi alikuwa ameolewa huko, shangazi wa kina mama ameolewa huko, mtoto wake ndio alikuja kuniokota mimi. Amina. Sio kwamba safari imeishia hapo, haijaishia hapo. Mdogo wangu mwingine akapata baiskeli, akabaki pale nyumbani anapata 200 200 zake. Mwingine akachukua mama mkubwa, yuko huko boda huko, tuzidi huko kwa Sumuru. Safari inaendelea, imepaka moto. Shetani ananisakama mimi. Nikaanza kupika chakula pale, niko form 2 sijui. Naanza kupika chakula, nafua nguo za mjomba na watoto, nachotelea maji pale. Mabinti wanasema, mabinti tukacheze maskoda kwa sababu ya kazi ambayo nilikuwa nikifanya. Nikasema mchuntu, niko hapa kwa sababu ya hapa. Unataka kusoma, unakutana na mama huyo mwenye nyumba anapuliza kibatari, hakuna kusoma. Umeondoka kidogo tu unakuta kazi kubwa, ameiba kokoa za mjomba wake, kumbe wamefanya njama, wamekula wao. Nikasema sasa niendelee kuteseka tu Bwana. Sasa hapa naingia kwenye maagizo makubwa, maombi ambayo hayatavumilika kwa mama yangu. Acha nilaumu, lakini niingie kwenye maombi. Nikamwambia Mungu, mtoto wako niko hapa, nateseka, unaniona, na masomo yangu yanazorota, hayaeleweki, nimeshuka viwango kwa sababu ya mama. Naomba nenda kule kapande roho ya chuki ndani ya mume wake yule ambaye yupo kule, akampiga vibao. Sisemi uongo, kuna wakati mwingine tunaomba maombi ya kikatili na Mungu anasikia. Kama sio kupigwa vibao, kama ana upendo ajabu, akauma ugonjwa asife. Yaani auma ugonjwa huko, mume akasivumilie, arudi huko, akifika huko apone. Nimemaliza, nimesema amina. Naendelea majukumu pale na ugua, yaani fanya kazi nzito. Siku moja akasema msongee mjomba wako ugali. Siku zote napiga ugali mzuri. Nikasonga haraka haraka, maji hapa kubwaga hapa kuunga koroga hapa soka. Ukikamata hivi hamna lolote. Mjomba wangu, nani amesonga ugali? Ah, baba Noah, mume wangu sweetheart. Kasema leo kieleweke huko. Kama ni mimi napikaga ugali, mjomba akiwepo anipi kazi, mjomba akitoka ni kazi. Sasa ya ugali hii nachonganisha. Mjomba, mke wangu vipi leo? Yaani hivi ni wewe umepika ugali? Ah, mume wangu my sweetheart, my baby, my lotion, carpet nini? Nikasema utatamka majina yote ya kina carpet, ya kina nini, lazima kieleke mjomba juu. Kwa mimi napata shida hapo. Mama kule kimewaka bonge la vibao kule, amekuja amevimba yuko hivi. Nikasema asante Bwana. Kuna wengine wakati mwingine hatuna huruma. Amina. Unapopata shida kama uko mlango ambao uko sahihi, usiongee kwa hekima, ongea upate upenyo, upate mlango, upate njia. Mama anakuja, ana nyumba, amekimbia nyumba yake, amekimbia watoto, anakula bata. Tulipata shida pale, ale bata. Amekuja amevimba. Mwanangu nimepigwa na nani? Na mzee. Nikasema mama utapona, kaa hapa. Tangu alafu nikamwambia bwana, akija tu kwenye malango yake, asiwepo mwanaume kumtamani tena, aonekanike kama kinyago. Kwani nilichoka mpaka leo yuko nyumbani. Yaani tokea niko form 2 2008 na 2007 mpaka hajachomoka kwenye sehemu yote, yuko nyumbani. Maombi ya kikatili yalifanya kazi. Haleluya. Lakini katika yote ni kwa sababu familia ilitenga. Ukoo unaweza kukutenga, wenzako wanaweza kukutenga, lakini baba wa kiroho hawezi kukutenga, hawezi kukuacha kwenye shida. Haleluya. Watakuacha wote, mke wako atakunyanyapaa, atasema haufai. Mume wako atasema wewe ni nani kwenye familia hii, wewe haufai. Lakini mchungaji wako unapoenda kumpelekea shida yako, anaugua tangu moyoni mpaka usoni, anachukua mzigo na kuombea. Haleluya. Lakini ukumbuke, sharti ni kujipendekeza, ni kujiona kama zezeta fulani kwa mchungaji. Ukiwa na akili timamu huwezi kumpenda mchungaji wako, maana wako wabaya kwa mchungaji wako. Ndio maana Yesu anasemaje? Anasema hivi, kuna mtu mahali hapa atanitenga, atanisaliti. Hata naye msaliti anajijua, akasema hivi ni mimi Bwana. Kwa katikati Ya kundi ambalo la watu ambao ni washirika wabaya, sisema kwamba wapo kimya tu, wamenyamaza. Haleluya, wako kimya, wanatafuta shosti hizo, mnasema shosti hizo, shosti wa kupiga naye story, amwagie ubuyu, mnasema ubuyu, sijui makoko ambao wamezoea kwamba nikupe ubuyu, wanamwagana ubuyu wa mchungaji. Maanake wanaita, wanakuwa na mashinikizo, wanasema wapate kampani ya kwenda kujaribu kanisa. Yule akasema mimi ni mimi Bwana. Bwana akasema sio huyo, ila anajua kwamba yuko mtu mahali na hakumtenga. Kazi ya Yesu nifanikishe, lazima mbaya awepo, na kazi ya mchungaji isonge mbele, lazima wabaya wawepo. Wasipokuwepo itaonekana kama mseleleko, mtakaa tu huko nyuma. Na sio kwamba mchungaji ataugua msipoende nyumbani kwake. Kazi ya Mungu inasonga mbele. Wako watu Mungu amejisazia mahali hapa kwa ajili ya kusogeza kazi ya Mungu mbele. Haleluya. Bwana asifiwe. Naomba simama hapo ulipo.